Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM double free.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, kama inavyofahamika siku ya leo uongozi wa klabu ya soka ya Simba hasa kupitia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji pamoja na ofisa habari Haji Sunday Manara walikuwa na interview katika kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM, na majira ya saa 2:30 asubuhi kipindi hicho kiliweza kuanza na viongozi hao wa klabu ya soka ya Simba waliweza kuwasili. Sasa kuna mambo mengi ambayo ameweza kuyazungumza, lakini mimi kubwa nataka kukusogezea taarifa ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye amewasili katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kumpost Clatous Chama akiwa na meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu na kuandika kwamba Clatous tayari amekwisha kuwasili katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Ukitizama picha hii hapa inayoonekana mbele yako ni Clatous kweli amewasili, na kitu ambacho kinathibitisha ni hizo track ambazo amezivaa zina logo mpya ya klabu ya soka ya Simba, kwani Chama hakuwepo wakati logo inazinduliwa. Kwa hiyo hiyo inathibitisha kwamba kweli amewasili katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Sasa taarifa hiyo iliweza kuzungumzwa na Haji Manara katika interview hii ambayo wanafanya katika kituo cha Wasafi FM ambayo bado inaendelea mpaka hivi sasa, na Manara aliweka wazi kwamba taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Clatous Chama pamoja na Luis Jose Miquissone kuwazimia simu viongozi wa Simba ni taarifa za uongo na hazina ukweli na ni tukio ambalo haliwezi kujiri katika klabu ya soka ya Simba, kwani wachezaji wote ambao wapo katika kikosi wana uweledi wa kutosha, na kama kungekuwa na tatizo lolote basi wangeweza kutoa ufafanuzi katika kikosi cha Simba. Kuanzia siku ya Agosti 18 na 19 kumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Clatous Chama pamoja na Luis Jose Miquissone, lakini watu wengi hawakudhani ama hawakufikiri kwamba wachezaji hao wana haki ya kupewa likizo kama vile ambavyo wachezaji wa Simba wanaopatikana katika viunga vya jiji la Dar es Salaam walipewa likizo na kwenda majumbani kwao kwenye kipindi kifupi kwa ajili ya likizo fupi. Lakini pia taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa hazijathibitishwa na sehemu yoyote, bali zilikuwa kama tetesi tu. Nitakusogezea hapa baadhi ya notifications ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, alafu kisha tutakuja kuzidiscuss na kuona jinsi gani ambavyo zimekuwa zikipotosha baadhi ya mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Ya kwanza ni hii hapa ambayo iliandikwa Chama kazima simu siku mbili na kutoa taarifa kwamba Chama kazima simu siku mbili, hizi shida sijui nini. Juzi niliona Mo Dewji akicomment kuwa anawahi mapema. Wengine wanasema Chama mkataba wake uko ukingoni, hivyo bosi anafanya juu chini amuongezee mkataba mapema. Huku nilipo nimeambiwa kuwa timu ya makachero wa Yanga ipo Zambia Ndola na tusubirie chochote kinaweza kutokea. Hakikisha umelike hii page kama kuna surprise itakuja. Hii ni page ambayo iliripoti uongo ama taarifa hizi ambazo hazina uthibitisho kutokea pande yoyote katika uongozi aidha wa mchezaji mwenyewe Clatous Chama ama uongozi wa Simba kwamba Clatous Chama amezima simu yake siku mbili na hapatikani, na ni taarifa ambayo ilikuwa inawashtua sana wana Simba kuhusiana na sakata hili la Clatous Chama kutoonekana katika mazoezi ya klabu ya soka ya Simba ambayo ameanza takriban siku tatu zilizopita katika uwanja wa Mo Simba Arena. Lakini kama ilivyothibitishwa sasa, Clatous Kida Francis Kahata mwenyewe amewasili August 19, siku mbili mara baada ya mazoezi kuwa yameanza. Lakini pia mbona hawakumuulizia Meddie Kagere ambaye hajaonekana kwenye mazoezi tangu mazoezi yameanza? Kwa unaweza kuona taarifa ambazo zinasambaa zinakuwa hazina uhalisia wala ukweli wowote. Lakini pia mbona hawakumuulizia Sergi Pasco Wawa ambaye siku mazoezi yanaanza alikuwa na interview kule nchini Ivory Coast na aliweza kuonekana akizungumza kwenye baadhi ya media, na kesho yake alionekana kwenye mitaa mbalimbali ya kule nchini Ivory Coast. Wako likizo hao wachezaji na mwalimu Sven Vandenbroeck ameanza mazoezi na nyota wale ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Simba, lakini pia nyota wale ambao walikuwa katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, wanaishi Dar es Salaam, ndio ambao wameweza kuanza nao mazoezi katika klabu ya soka ya Simba kwenye viwanja vya Mo Simba Arena. Lakini pia page nyingine ambayo, taarifa nyingine ambayo ilikuwa Imezuka na imeweza kuzua utata ni taarifa ambayo ilisemekana imeripotiwa na Goal.com, mtandao maarufu wa kuripoti taarifa mbalimbali barani Afrika, na ni moja kati ya page ambayo iliripoti tukio la Clatous Chama kuweza kuzungumza na viongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa pia kwenye mtandao huo wa Goal.com walitoa taarifa kwamba Clatous Chama ametoa kauli kwamba Yanga ni timu kubwa, pia siwezi kupuuza kabisa, sababu huu ni mpira wa miguu na chochote kinaweza kutokea, alisema Clatous Chama, kiungo wa klabu ya soka ya Simba. Lakini pia taarifa hii ukiipitia kwenye mtandao wa Goal.com tayari imekwisha kufutwa, na kwa maana yake ilikuwa haina uthibitisho wa pande yoyote baina ya mchezaji Clatous Chama ama baina ya viongozi wowote wa Simba, ama yani ni taarifa ambayo inahenga, haijathibitishwa na pande yoyote. Na kimaadili ya uandishi wa habari, taarifa ambayo haina uthibitisho wa pande yoyote baina ya pande mbili ambazo zinajadiliwa, basi haiko eligible kuweza kutolewa kwenye public. Lakini so far kwa sababu huu ni mtandao wa kijamii tu wa Facebook, wako huru kuweza kutoa taarifa yoyote ambayo pengine wao wanahisi ni sahihi, lakini pengine haina usahihi wowote kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwenye interview ambayo imefanyika, Haji Manara amechukua nafasi yake kuweza kuthibitisha kwamba Clatous ametua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, lakini pia ameweza kufuta hizi taarifa ambazo zilikuwa ni za uongo na ni tetesi ambazo hazina uhakika wowote, na tutamshuhudia sasa Clatous akiweza kurejea mazoezini rasmi. Lakini pia kwenye taarifa nyingine ambayo Manara ameitoa ni kuhusiana na Luis Jose Miquissone almaarufu kama Konde Boy, ambaye naye pia aliingia kwenye headlines baada ya taarifa nyingi kuanza kutoka kwamba Luis Jose Miquissone hana mkataba na Simba. Wengine wanasema Senzo baada ya kuondoka Simba, yeye ndo alikuwa na mkataba wake ama na makubaliano yake na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo Senzo anataka Simba walipe tena dola 300,000 katika klabu ya soka ya Mamelodi, na ni vitu ambavyo havijakuwa na ukweli wowote. Badala yake si aliyekuwa CEO wa Simba ambaye sasa hivi ni mshauri wa bodi ya kurugenzi Crescentius Magori aliweza kuweka wazi kwamba walisaini mkataba na Luis Jose Miquissone, mkataba wa miaka 3, mkataba ambao utamalizika mwaka 2022 mwishoni, yani mwaka 2023. Lakini pia katika mkataba huo kama kuna klabu yoyote itamhitaji basi lazima ije mezani kudiscuss na Simba, na hakuna taarifa zozote kwamba Luis Jose Miquissone hajasaini mkataba wowote na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo pia Manara katika kukazia hiyo kauli ya Crescentius Magori aliweka wazi kwamba Luis Jose Miquissone aliomba ruhusa ama alitoa taarifa katika likizo yake hii mara baada ya msimu kumalizika atarejea kwao nchini Msumbiji na atakuwa na taratibu za kuposa ama kupeleka posa kwa mchumba wake wa siku nyingi ambaye anataka kufunga naye ndoa katika siku za usoni. Kwa hiyo Luis alipewa ruhusa ya kwenda likizo, lakini zaidi alipewa ruhusa hiyo ya kwenda kutoa hicho kitu kinaitwa posa kule nchini Msumbiji kwa mchumba wake huyo ambaye anatarajia kufunga naye ndoa. Kwa hiyo ndo sababu ambazo zinafanya Luis Jose Miquissone mpaka leo hajaonekana katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kinafanya mazoezi katika viunga vya Mo Simba Arena maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi ndio taarifa ambazo ni za uhakika kutoka kwa afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kuhusiana na nyota wake hawa wawili Luis Jose Miquissone, lakini sambamba pia na Clatous Chota Chama. Lakini pia zaidi Mohamed Dewji naye amezungumza baadhi ya vitu, amezungumzia sakata la utengenezwaji wa logo, lakini pia mambo mengine ambayo yanaihusu klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Sasa nakuwekea hapa clip ya Mohamed Dewji akizungumzia sakata la utengenezwaji wa logo ndani ya kikosi cha Simba, na hii ni kwa hisani kubwa ya Wasafi FM, Wasafi TV na Wasafi Media kwa ujumla kwa kutoa video hii kwenye ukurasa wao wa Instagram. Hebu msikilize hapa bosi wa Simba Mohamed Dewji.
Slogan imebaki pale pale, ndugu yangu ameitaja kwenye nyimbo, mimi nimeshangilia.
Ndio.
Kwa hivyo, lakini ukiona klabu kubwa za dunia
Ndio. Hizo wanaachana na hiyo slogan siku hizi.
unajua uwe na logo ambaye iwe ni clean logo, ionekane. Unajua yule Simba wetu wa mwanzo kwanza alikuwa mdogo, alafu alikuwa mpole, alafu alikuwa kama amezeeka zeka hivi, umesikia?
Alafu yani kulikuwa na vitu ukiona wenzetu unajua wanapigana na maboxing mle ndani na kadhalika, tusiingie huko, lakini sisi
Ndio.
Ni muhimu kuingia kule.
Sisi
Mpaka vikapu vimo mle.
Vikapu, eh. Sisi bwana tumepitia logo zaidi ya 1000 na kazi ambao wamefanya ni maprofessional, na tumefanya utafiti na tumepata feedback.
Ndio.
Unajua mfano
Nipe comment yako sasa kuhusiana na kauli ya Mohamed Dewji, lakini pia sakata la Clatous Chama kuweza kurejea katika kikosi cha Simba. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.